Hujambo na karibu. Kufuatia kisa cha Grace Njoki, niliyeripoti alikuwa amekamatwa hapo awali akiwa katika hospitali ya Ladnan Eastleigh. Mwanamke huyo sasa ameachiliwa huru na amesimulia hali ya kushtua aliyopitia. Akizungumza na Citizen TV, Njoki alieleza kuwa alikamatwa ghafla na watu waliodai kuwa maafisa wa DCI walipomfikia akiwa katikati ya taratibu za maandalizi ya upasuaji wa goti. Njoki alisema maafisa hao walikataa kujitambulisha kikamilifu au kueleza sababu za kumkamata na walimpeleka kwa nguvu bila kumpa nafasi ya kuwasiliana na familia yake au wakili wake. "Nilichukuliwa kwa nguvu mbele ya daktari wangu na hata walipohimiza kunipa muda wa kumaliza taratibu za matibabu walikataa. Nilihisi kama nimenyimwa utu wangu," alisema Njoki. Aliongeza kuwa shinikizo na hofu ya tukio hilo liliathiri hali yake ya afya, ikizingatiwa kuwa anaugua matatizo ya moyo, kisukari na shinikizo la damu. Njoki alifafanua kuwa ziara yake katika Afya House wiki iliyopita ililenga kulalamikia kutofanya kazi ipasavyo kwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA. Alisema kuwa kama mteja anayelipia bima hiyo, alikuwa akitafuta suluhisho kwa changamoto zilizomfanya kushindwa kupata huduma muhimu za matibabu. Familia yake imepongeza kuachiliwa kwake, lakini imetaka uchunguzi wa kina kufanyika ili kuwajibisha maafisa wa polisi waliomkamata kwa njia isiyo ya haki na kinyume cha sheria. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD. Je, taka zimekuwa changamoto katika eneo lako? Kifagio Garbage Collectors ndio suluhisho unalohitaji. Tumejitolea kuhakikisha mazingira yako yanabaki safi na salama. Kwa nini utuchague? Timu yetu imebobea kwa ukusanyaji na utunzaji wa taka kwa njia rafiki kwa mazingira. Tunatoa suluhisho linalolingana na mahitaji yako, iwe ni nyumbani, kazini au kwenye taasisi. Tunatoa huduma zifuatazo: usafi wa kila wiki na mara moja kwa mwezi, usafirishaji wa taka kubwa bulk waste, taka zinazoweza kurejelewa, ulinzi wa mazingira kwa kila hatua tunayochukua. Tupigie leo na ujiunge na familia ya mazingira safi. Nambari yetu ya simu ni 0798 558 240, 0721 708 850. Kifagio Garbage Collectors. Tukusafishie taka, tukuwekee tabasamu. Usisahau kupiga like, kusubscribe na kufinya kengele ili kupata habari zetu pindi zinapochipuka.